Sana self esteem hiyo kijana. Welcome on the show.
Yes.
I am such a big fan of your content. I think I actually do follow you. I'm a very big fan of what you do.
I appreciate.
Umetokea wapi? Ulianza lini? Because mimi nimekuona juzi after story ya Goliath ndio nimeanza kukuona more.
Aki ya nani? Okay, nilianza last year.
Last year.
Yeah.
Was it by mistake?
No. I think I was meant for this.
Nice. I love the confidence.
Yeah. I was meant for this. I'm like, yeah.
Let's do this.
Yeah.
What were you doing before that?
Mi mwanafunzi.
Wapi? Oh, mpaka saa hii.
Yeah.
Wapi?
KU.
Unasoma nini? Useme unasoma mochari kama ati good question.
Good question, good question. Good question, good question.
Hapa ati kwa modeling, ati good question. No, what are you studying?
Ah, yeah. Mi nasomea walimu.
A teacher.
A teacher.
What?
Yeah.
Are you serious?
Yeah, like for real.
Yeah? Which subjects?
English and literature.
Wait, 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 wait. Now this is a typical Kisii or a Luhya or a Luo.
Yeah.
Sijaelewa Kikuyu. Was it your choice or was it your parents' pressure?
No, it was my choice. Okay, but okay, ualimu that is as a whole.
Yes.
Wazazi, but hapo kwa subject ni mimi nilichagua, nikasema Kiingereza basi.
Ni nani mwenye ni mwalimu kwenyu wenye your parents, what is that convincing reason why walikwambia ufanye walimu?
Eh? Kwa zile unaweza kuwa daktari. Kasema hapo nitawadanganya. Akasema basi kama huwezi kuwa daktari basi tafuta ingine basi, lakini irange hapo hivi kwa walimu, unaona?
Walimu.
So and I was like, acha nita apply basi mbili. Nita apply basi walimu na journalism, unaona? Yeah, so alafu kwa apply hizo mbili nilikuwa tu najua lazima ingekuwa tu walimu. So I'm like, okay, sawa basi mimi ni mwalimu basi.
Let me ask probably a question probably umekuwa ukijiuliza for so many times.
Yeah.
And I'm pretty sure this question comes to your mind, especially when you see your clips are trending. Do you actually see yourself after you graduate? Wewe unajiona ukiingia class, little like, "Good morning, Mr. Mokaya." Do you actually see yourself in class?
Okay, ukiniangalia bado niko na nywele.
Bas.
So ningekuwa nimenyoa, I guess ungekuwa ushaona, ah, huyo yenyewe anaweza jiona class, unaona? Yeah, I think nikiwa na nywele hadi saa hii it's a polite answer that yeah.
Hakuna. Have your parents just found out now or they know ukichana hakuna kitu?
As washajua, si pia washaangalia kwa zile za enyewe hapa na tulikukosea, but ni sawa. Fanya chenye unataka, you see.
They've actually accepted your gift and skill in content creation.
Yeah. Yeah, si hadi juzi nimeshoot na mamangu.
Wow, I should go and check out that clip. I hadn't seen it that yet.
Yeah, nilishoot na yeye kwa kali sana.
Na mzae?
Mzae. Yako tu si yako tu ako zile. Unajuanga vile sasa hivi sasa uko mbele ya kamera, si ndio? Sasa kuna wenye wako hapo nyuma ya kamera wako zile za sawa sawa. Hiyo nimeona, hiyo niliona, unaona? But I guess kama unawapeka kitu utakuwa zile za yeah, hiyo pia mimi napenda hiyo kazi yako sana, unaona ni uongo.
So sasa ndio mzae anaanza kuona.
Yeah, sure.
So the first time aliona any of your clips, what was the first statement from him?
But okay. Sisema alishtuka since wamenizoea hivyo tangu kitambo mimi uko hivyo.
Oh, kwa hivyo hiyo ni kitu ulianza ukiwa.
Yeah. Kwa zile za oh, waka kiasi umesuka nywele lines tena, waka kiasi tena umeweka nywele tena dye. Unajua hata ukiamua ukataza mtoto, hata ukataza leo, kesho kutoka, ah, sawa basi nimekuacha, unaona?
Fanya vile unataka kufanya.
Yeah, sawa, fanya chenye unataka, yeah.
Endelea. Beautiful.
Yeah.
Is anybody within the family who probably carries a comical skill in them?
Yeah.
Trait?
Yeah, my father ni mzii.
No, ni cartoon fulani.
Ah, babangu ni mkali. Ule ni mkali tu, ule ni I guess ako para TikTok labda. But ni mkali, but ule ni mkali, ule ni mkali.
Are we seeing ukishoot, tunakuona ukishoot shoot nini naye?
Maybe the next time nikienda Kisii.
Skit.
Sasa hii okay, nilienda Kisii day fulani, nilishoot na mamangu, unaona? Maybe the next time, maybe the next time.
Mother Buda alikuwa anajua. Alikuwa unashoot na mother skit ama yeye alisikia tu iko online.
Azia amekuwa tu kwa nyumba anashangaa kila saa tunaongea, oh, comments, watu wana comment hivi na hivi. Ah, kwa zile mbona mimi siambiwi nini inaendelea hapa? Nini hiyo? Umefanya nini hiyo? Nasikia umefanya, unaona? But sidhani kama hata ameiona. Maybe kama aliona sawa.
That was it.
Yeah.
I've also seen you and your sister as well.
My sister? Really?
Ama kuna clip moja niliona in the house umefanya kwa hao with a lady. Is it your sister?
Ah,
No, kuna dem kwa skit, kuna skit umeifanya na dem.
sijafanya sister yangu. Yeah.
Ni dem gani huyo? But I need to go and check. I know what I'm saying. Because I'm a fan, I follow.
Yeah.
The only thing mom dem enemies. Who amongst the industry do you enjoy doing content with?
Do I enjoy? Naweza tamani kufanya naye ama nimekuwa nikifanya naye nika enjoy.
Umekuwa ukifanya naye.
Okay.
Napenda nikifanya na nani na Mjaka Mfine, like
Unampenda ama unapenda kufanya na Mjaka Fine?
yes.
Unampenda?
Napenda nikifanya kazi naye sana, like I love the work ethic, hiyo nini, hiyo chemistry hiyo.
Hiyo nini?
Yeah, napenda.
Unapenda sana.
Yeah.
No, Mokaya is fine.
Eh?
It's fine.
As in like yani no, like no, don't get me wrong.
Unapenda sana Mjaka Mfine, unapenda hiyo.
Like the
Don't get me wrong, I like
yeah. Like the work chemistry. The chemistry.
Why do you keep on doing this though?
Oh, as in najaribu
Don't do this. Mjaka Mfine we're talking about.
as in like the chemistry. Chemistry iko sawa, napenda hiyo. Napenda nikiwa naye, yeah.
But why? Because I know there were rumors the other day that there was a possibility, there was a feeling that the two of you are actually dating. Yes.
Yeah, and I guess it was a feeling.
It was a feeling. Yeah. So the feeling is not real.
Yeah, acha ibaki tu kwa feeling.
Wache baki tu hapo.
Yeah, but she's my great workmate.
Ah, beautiful.
Yeah.
Anybody you want to work with?
To work with. Tamani sana kuwork na Shiti.
Shiti.
Yeah.
Ah, my goodness. Anytime, any day. That's our boy. What do you like about Shiti?
Shiti, he was my role model back nikiwa mdogo. Unajua nilikuwa naongeanga sana kama yeye, unaona? Hiyo, una get
I was actually waiting for the ones to come out.
like kitambo, like niko na watch sana sana sana. Like in a way that so siku hizi hadi naweza ongea naye, I'm like, oh, sa hizi ni steps zingine kali kali. Okay, I do talk to him, naongea naye sana. But kazi ipo, siku moja tutapiga moja labda.
Have you actually suggested to him?
Yeah, I told him. But I guess ni kufinyana finyana, but akipata time better.
It's going to work out.
Yeah.
So it's only Shiti.
Ah, and zi Shiti kuna wengi. Kuna YY comedian, he is my greatest role model of all time.
An amazing, an amazing man.
I guess I'm like, YY ni mkali, unaona? Like ule ni role model wangu sana. Kuna wengi na wengine na wengine na wengine nishawapata nao, nishawork nao.
Mshafanya now already.
Yeah, Vinny Baite.
Oh, yes.
Yeah, I worked with Yeah?
Of which you guys almost look alike. Have you guys been told you almost look alike with Vaite, especially with...
But the complexion says it all.
Oh.
We don't look alike.
So who's light skin?
Eh?
Who's light skin?
Okay, like huwezi compare mimi na yeye juu sasa kuja hapa hivi lights mingi zitafocus kwake juu. Yeah.
What it is? Are you gonna try get into stand up? Because a lot of content creators pia wameanza kutry stand up.
Stand up.
Flaco, Crazy Kennar also doing stand up as well. I am Kabugi. Well, are you also gonna try and do stand up comedy?
Stand up. Yeah, growing up I guess hiyo ndio nilikuwa nataka kukua sana, like stand up comedian. So sasa nikikwambia wewe comedian ni role model wangu, amefanyanga stand up, si ndio? Nikwambia Shiti ni role model, I'm like amefanya stand up, na get.
Yes.
So kumaanisha kuna hiyo kitu, unaona? But I guess nilipitia skits kwanza, maybe sikuanzia stand up, but ikapitia skits. So ina work, I'm like ina work.
Yeah, at least it's coming out.
Yeah, ina work, unaona? But as time goes by ujue kama dream iko, so I'm like lazima nitaiguza.
As long as we finish at some point.
Lazima, lazima, yeah.
Beautiful, beautiful, beautiful. You come from Kisii, isn't it?
Yeah.
Ah, cousins, only cousins from the other side.
Yeah.
How do your times fight off comments? Because of late kuna mawe, kitambo Waluhya tulikuwa tushazoea mawe tulikuwa tunarushiwa. We were used to on social media it's always Luhyas wanadisiwa. But siku hizi kuna ka attention kama shift kwa Kisii. How do you feel at times when guys want to throw stones?
For example, comment kama gani?
Eh?
Kama gani?
Ati yani ulishindwa kudate ukaenda tu Mkisii.
Eh.
Kuna hiyo ati
Azi, but you know something funny? I don't know if it's hate, but the hate is just online. Hapa chini, hapa chini, hapa.
No, I love Kisiis.
Uje, yeah.
Mimi mtoto wangu ni mama yake ni Mkisii.
Yeah. Ndio nakwambia sasa hiyo tu ni kwa mtandao, unaona?
So mimi
But hapa hivi chini ya maji utapata tu mtu anatype hapo sasa kwa zile za unadetaje Mkisii? Hapo kando yake ni nani ako hapo hivyo?
Kerubo.
Mokaya.
Ah, I don't
Zile za, but yeah, but I guess hiyo tu ni kwa mtandao, but hapa chini wanatujua, wanatutambua.
Vitu wanawajua.
Eh.
I like that. You have been doing very good impression, of course, of Goliath, who was here a couple of weeks ago. And what is that one thing that really perplexed you to, that influenced you kufanya content uki imitate Goliath? I didn't.
Yeah, good question, good question. I think nilikuwa namcheki, we had like the two Goliaths.
Bradley and.
Kuna Bradley. Tuko na Bradley, tuko na Wabungoma, alafu kuna
No, wait, what did you just do?
Yeah, tuko na wawili. But I guess as time goes by, sasa ni kama tuko na watatu, unaona? But I guess niliamua kufanya yake juu niko zile za huyu jamaa pia anahitaji kitu, unaona? So I think I did it for I'm like, juu si ati sina content ya kufanya, nitafanya content tu zingine, unaona? But I'm like naweza fanya tu hii maybe ni muinu, una get? Yeah. Na I guess ili work, ili work.
No, it worked out. It literally, literally worked out.
Yeah, ili work. Yeah, ili work.
Are you guys friends?
Yeah, not, Okay, friends, you know friends watu wanaongea kila siku.
But
But tukipatana tuongee, tuseme tukipatana leo tukiongee, wewe ni mori wangu, una get? But sasa when tukiongea sana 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 we are friends, unaona? So I guess tukipatana tutaongea tu, I'm like, ah, the best niko hiyo chonjo, unaona?
Mara kwanza ukido clip yake akuwa DM akakwambia eh.
Sidhani kama alaipenda, sidhani kama alaipenda. I guess vile mimi huifanya, vile nilikuwa naifanyia mara kwanza, I guess okay, sidhani kama aliipenda.
Oh, the first time.
Sidhani, I'm very sure hakuipenda, unaona? But as time goes by, I guess ni anakuja na understand, oh, kumbe akifanya hii inaweza nijenge hivi, unaona? So hapo hivyo ako zile za manzi kimoja, unaona?
I understand the connection in it.
Yeah.
Nice one. Who else can you do an impression? Because I think you're very good with impressions.
Impressions. Nimefanya mingi.
So of course you can do Bradley, you can do Shitty, you can do Goliath.
Ruto, okay.
Mbona Ruto unakuogopa?
Naweza maliza kusema hivyo nitoka hapo nje niambie sasa twende tuchekeshe huko mbele.
Ah, no.
Umetuchekesha sana hapo hivyo, twende tuchekeshe huko hivyo, unaona? But yeah, but I guess naweza fanya yoyote, like I can do yoyote, unaona? Juu kwa zile zenye nimejaribu zote zimewaka. Zote zimewaka. So sasa naweza kwambia naweza fanya huyu, naweza fanya huyu, naweza fanya huyu, unaona?
Which is the best impression to do?
The best. Ah, napenda ya Goliath sana.
That is your favorite.
Ah, the Goliath one I love it, I love it mbaya sana juu mi pia mi naweza ifanya. Naweza ifanya, unaona? Mi ifanya na nishamaliza kufanya. Okay, okay, unajua mbona naipenda? Sijaandika script hiyo stuff. Mimi angalia hivi tu hivi nasema hata wakati naandikanga script zangu I'm like, so hizi zingine nimeziandika hivi, nimeziandika, nikifika hapo kwa Goliath naandika tu Goliath. Unaona?
And that's it.
So nikifika tu kwa kamera niko zile za inakuwa tu nianze kuwapigia ma jokes jokes, nikiwapigia vile naweza ongea, naweza ongea, naweza ongea, so na generate mstari hivyo. Sa ingine naweza piga hapo hivyo, but nikiingia kwa script zingine zinakuja mingi, unaona?
Nice.
So naipenda since at the end of the day nikishamaliza tu kufanya tu hivi, pia mimi hushika sasa pia mimi sasa kwa audience sasa. Pia mimi watch, mimi hucheka mbaya. I'm like wow. I'm like budai but kalisa unaona, like yeah.
Nice one. The other day, kulikuwa na, well, after the president of Tanzania, Mama Samia, when she was angry and whatever happened to the Kenyan activists in Tanzania and everything. And you, wewe ukafanya clip yako, ukiimitate Mama Samia. Then Eric did his clip as well. And there was a very huge fight online versus Mokaya versus Eric Omondi. And with respect to my elder brother, Eric, I saw there was more inclination to yours than Eric's. How did that make you feel?
Comparison, hizo sasa ni comparison, si ndio?
Yes.
But unajua first of all siko itaka kufanya. Okay, sikuanga nimeona hiyo clip, unaona? Ilikuwa sema imekuja sema kama leo, si ndio?
Gani ya Eric?
Hiyo azi no, the Samia one. Like imekuja leo, but after a week ndio mimi nakuja kuiona since nilikuwa naingia comment section za wasee, niko zile ah, sawa tumeona hii but sasa tunataka ya Mokaya, unaona? Tunataka ya Mokaya. Kila mahali ikiingia tu sasa tunataka sasa Mokaya, tunangoja Mokaya. Okay, mtu anaweza sema hivyo. But mwenye amesema ukienda kwa lema amesema akona like sema mingi. I'm like okay, 1000 people, okay, mnataka mimi nifanye, unaona? So pia hiyo nikiandika like okay, nikipiganga hizo za kuimitate, sijaandika script hizo. So kama hiyo nilikuwa zile za Samia. Unaona? So nikienda kushoot hiyo siku niko zile za nikaipiga. Je, mtu anaweza kuuliza kwa zile sasa ukipiga unajua inaweza kuwa kali hivi? Yeah, ile nikipiga ilikuwa kali.
Oh, ulijua hii itaenda.
Nilimaliza. Nilimaliza, I'm like okay, Lamisha Gross ni nini tena, unaona? So nimekwambia mistari zingine tu zikuja, unaona?
Nice.
Yeah. So after that nikaiwatch niko zile hii ni kali, unaona? Hii ni kali. Si kama hizo content zingine za piga niseme zile. Ah, hii sijui itaenda, but nikipost upata watu wanaipenda, but hiyo ni kwa zile za hii basi mpende msipende basi mimi nimeipenda, unaona? So and then I posted it.
So Misha, do you ever think twice?
Think twice.
Oh, apart from kama saa hiyo ya Samia na ya Goliath, hizo unajua hii ni guaranteed. Hii inaenda kutrend. Zile zingine, do you ever think like, wow, should I post? Nime-edit, kuna joke nimetoa, hii punch ingeweza, ama wacha ningoje, this is maybe kutakuwa na sort ni this. Do you ever think twice before you post?
Yeah, I do. I do. And na hiyo kufikiria hiyo kuthink twice, mi think kwanza before nishamaliza kushoot hivi. Ndio maana unaweza pata tunaweza piga video moja hivi me and my boys, tunaweza piga tu moja. Tunaweza piga text kama hata saba, unaona?
Take saba bado sijapata ile kitu fulani nataka, unaona? Kwa zile nikisema hii itatoka vibaya, najua itatoka vibaya, unaona? Mimi naweza kuwa understand, mimi nilisema tu kijokes, but hawa hawata understand, unaona? So afterwards, okay, so niko zile za okay, so before niamue sana nishachukua hii, I'm like hiyo nisha think twice, I'm like hii iko best, unaona? Afterwards bado before ni post, sema nitapost saa 2, but by 7:30 huko hivyo ni hiyo clip na watch mpaka hiyo saa 2.
Makosa, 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 makosa.
Ujue shida ya kuwatch hiyo usiku ni huwezi change kitu, unaona? So hapo hivyo tu ni watch tu ikusatisfy peke yako kwanza ndio wape, unaona? So na watching niko zile za sawa sawa sawa, yeah, iende.
Kama mbaya mbaya. Which is comment gani ya celeb gani mbigi uliona ukasema bas, by the way, kani manzi we get hit traction now, this is it.
Yeah, niliona ingine, okay, si comment, okay, tusiingie kwa follow, but comment. Kuna ngaza nani kama DJ Shiti yule plus au juu unawapata tu IG. So IG I'm like, ah, yani IG yangu ni ndogo hivi na huyu anaweza comment, unaona? Huyu anaweza sema mimi ni mkali, unaona, you see? Yeah, so I guess kama hizo, but sana sana I guess ni follows, follows. Apart from the comments, follows, follows. I'm like, ah, by the time ni follow. Oh. So yeah, so I'm like, oh, bro, tupange kazi, unaona?
So I'm doing something.
Na tunapanga kazi. I did a collab with him someday. Baite.
Nice.
Ilikuwa kali.
Wakenya wakuogopeshangi kwa comment section?
Sasa hapo ndio iko mambo. Unaweza comment sasa ingine unaweza comment sione pia. You see?
Or you don't go through the comments?
Yeah, kuna content naweza piga saa hii. Sema niko kwa gari nikitravel nikirudi kwenda kwangu. So nipige saa hii content alafu ni post sema by saa 1. So hapa hivi saa 1 hadi saa 2 maybe niko kwa gari hata sijaangalia simu. So imagine ukiingia hapo uko zile za, ah, huyu jamaa wewe ni mjinga. Sasa uniambia ni mjinga, nikishafika kwa nyumba comments ziko kama 800, 800 comments, I'm like, sasa pia mimi nikipatia wewe ni mjinga, sasa pia mimi natafuta nini hiyo, unaona?
Nilishaja.
So I guess maybe siziona, maybe. Yeah, maybe. Yeah, but pia nikiona mi uheal hiyo masaa.
Ukiona negative, what do you do?
Yeah, when I see a negative one, nikiona tu kishaniambia, oh, hivi, oh, hivi na hivi na hivi na hivi, I'm like itaniuma for the second nishaiona. Niko zile za nataka ku reply, saa ingine hadi naweza reply niandike hivi, andike refu, nikishamaliza niko zile za sawa, na delete alafu narudi hivi, nikisha uzuri ni ule nikisha as in no, sije block, sije block.
Is it worth it? So what did you not block?
Sio ni opinion. Ukisema mimi si mkali na 99 wanasema mimi ni mkali, kwani?
So wewe kaa uenjoy one.
Wewe si ndio?
So you don't block people.
As I don't sije block msee.
Hata dem.
Hata dem.
Yeah, hi, Mokaya.
Good question.
Hold on to that, hold on to that. Ladies and gentlemen, we are hosting the one and only, one of the biggest content creators, comical content creators, of course, on social media. Mokaya himself, love of the show. We will see after the short break, of course.